Kianza na story ya kwanza on Refresh. Tupo na MOTRA THE FUTURE. Ame step in leo kwenye Refresh. Ni kati ya wasanii wa hip hop ambao ni waandishi wazuri sana, lakini ameandika ngoma nyingi sana, sio za kwake tu, ila hata za wasanii wengine. Cha ajabu ni kwamba hajawahi kupatiwa credits yoyote. Leo kwa mara ya kwanza ameamua kuzungumzia kuhusiana na hii issue, lakini pia the fact kwamba anatumika kwenye uandishi bila mafanikio yoyote.
Wenyewe tunajua ni kazi gani tumeandika na ni kazi kubwa zimefika mbali. Zingine hadi za kuimba. Jua watu wamemzoea MOTRA kwenye kurap, lakini kuna nyimbo tumeandika za kuimba na zimefika mbali. Lakini hatusikiagi watu wakisema kwamba sisi ndio tulifanya. Unajua, lakini sio issue. Kwa sababu sisi tunajua kwamba kinachoendelea ni kitu gani na tunafahamu, tuna respect. Unajua sio issue yani kihivyo, kwa sababu wao wanaifanya tusipate hao mashavu. Lakini hao mashavu yanakujaga yenyewe. Sio kama hivi unaniuliza, yani kama hao mashavu yanakujaga yenyewe.
Hit song ngapi ambazo umeshaziandika mpaka sasa hivi na zilizopita na hata zinazokuja
Kwa kweli mimi labda niongelee zangu kwa sababu mwisho wa siku watu tushawafanyia. Unajua mimi natakaga mtu yeye mwenyewe kwa moyo wake wa upendo wa mention. Kama ameshindwa yeye, labda itafika siku nitaanza kuambia bana 1 2 3 4 5, kwa sababu hizo ni vita ambazo inabidi ujipange kuzipigana, si unajua? Yeah man. Kwa hiyo mimi sasa hivi niko kwenye vita yangu, kwanza nipige anza vita yangu, afu tarudi kwenye watu ambao tushawafanyia vitu ambao hawajataka kusema. Japokuwa sio lazima, ujue fadhila, unapomfanyia mtu fadhila sio lazima akulipe, kwa sababu wakati tunafanya hakukuwa na makubaliano kwamba kuna siku atakuja kunitaja. Hicho ndio kitu ambacho nakigundua hata sisi tulikuwa tunakikosea wakati tunafanya hivyo vitu. Sio, umeelewa? Kwa hiyo hizo ni kama fadhila. Nitakapofikia mtu nimekuwa naye kwenye makubaliano kwamba andika kitu, nimeandika kitu fulani, afu itafika siku utani mention, afu haja mention, naweza nikasimama nikasema bana alizingua sababu tulikuwa kwenye makubaliano. Sometime wakati sisi tulikuwa tunaandika hizo nyimbo ilikuwa ni vierere vyetu. Kwa sababu wakati unaandika hizo nyimbo unakuwa unaandika ukiwa na wewe na njaa yako, labda by that time unatamani kwamba unajua baba huyu mtu tukifanya hivi itafika siku fulani na yeye atafanya hivi ili mambo yaende, si unajua? Kumbe wewe unavyomwangalia yeye anakuangalia kitofauti kwamba huyu ni akishafanya hivi na pita hivi na hata kama nione.
Lakini pia kwa mujibu wa walimwengu wanasema kwamba tangu utoe diss track ya Weupe kwa Kikosi Kazi, basi haufanyi vizuri kwenye game, yani sio kama ilivyokuwa kipindi cha nyuma. Lakini pia inasemekana kwamba ni msanii ambaye unategemea diss track kama booster. Bila diss track basi hauendi mjini.
Na kuuliza swali, wakati naandika Weupe niliandikiwa?
kwa akili zako mwenyewe?
Niliandika mwenyewe, si ndio? Wakati naandika Weupe naileta mjini, walikuwa wanajua nitaleta Weupe mjini?
Waliipenda sana baada ya kuisikia.
Hao wanajua, hao wanaongea hivyo, hawanijui vizuri. Nawapa time wanisikilize vizuri, afu wasikilize ujio wangu mpya. Wasiongee. Unajua wabongo mimi napenda kwa sababu wabongo wanapenda shamra shamra. Lakini hao wanaongea kuhusu MOTRA, hawamjui MOTRA. Wengi hawamjui MOTRA. That's why sasa hivi unaona hata nikitokea kwenye kamera hivi, nataka wengi wanijue, wanifahamu kwa sababu wengi hawanijui, wananiongelea lakini hawanijui. Mimi ni mtu hatari sana bro. I'm telling you. Mimi nina uhatari wangu ambao hatari hamna mweupe yoyote anaweza akawa na huo hatari wangu. Yeah man. Kwa hiyo wasikilizie tu MOTRA THE FUTURE anakuja vipi. Afu waone kama nitawaangusha au vipi. Yeah man.
Ni kweli wewe ni mkali kwenye kubato, ukipewa mtu ubato naye ndo ukali wako unapoonekana?
Hapana, mimi nina ngoma nyingi. Mimi nina ngoma kama Masiara, na ngoma si Mwajuma cha Utundu, na Masina Koloni, na mangoma kibao ambayo yalikuwepo. Yalifanyika. Yalikuwa sio mabato, lakini yalikuwa ni mangoma makali na mangoma makubwa. Uongo? Sio lazima mimi ni bato ndio niwe mkali. Mimi ni mkali kwenye kila sekta. Ila kwa sababu bato pia nayo inakuwaga haina issue. Lakini kwa nao kwa sababu ni issue, mimi naweza nikawa bato na naweza nikawaletea flavor za kila aina.
Refresh.